Takbir! Takbir! Haolewi mtu hapa, haolewi mwanamme hapa, wataolewa wanawake tu. Haolewi mwanamme hapa, haolewi mwanamme hapa, wataolewa wanawake tu. Utafiti uliofanywa na BAKWATA mkoa wa Kilimanjaro kwa kuwauliza wafanyakazi katika taasisi hizo umegundua kuwepo kwa mafunzo hayo ya ushoga tena kwa muda mrefu. Sehemu ambayo mafunzo hayo yamefanyika sana ni katika mashule ya boarding zinazomilikiwa na watu binafsi, pia na chache zile zinazomilikiwa na serikali. Utafiti unaonyesha kuwa kila taasisi iliyoshutumiwa kuna mashoga ndani na wao ni watumishi kamili katika taasisi hizo.
Jambo la ulawiti limeenea sana kwenye nchi yetu sasa hivi, imekuwa ni jambo la kawaida. Kinachotuharibia sana ni mitandao. Mitandao imeenea ya mambo hayo bila ya kificho, na watu wengi wako huru kuangalia. Na bahati mbaya wazazi wameona ni kama ni jambo la thamani kumnunulia mtoto wake simu janja na kumruhusu mtoto kuitumia anavyotaka. Matokeo yake haya yamekuwa sasa ndio mambo yameenea. Kama haitoshi, watu wamekuwa wakiwashuhudia mashoga kwenye mitandao ya kijamii mpaka macho yao yamezoea kuwaona. Kama haitoshi, ndani ya majumba hatuwakagui watoto wetu, hatuwaoni mabadiliko. Unamuona mwanao anakuja nyumbani ametoga sikio, ametoga pua, ametengeneza nywele zake, amezitia dawa. Na mzazi unaona mtoto wako, hayo ndiyo maendeleo. Mtoto ameshusha suruali kwenye makalio yake, wewe unaona hayo ndiyo maendeleo. Matokeo yake tumeacha kuwalea watoto wetu katika malezi sahihi, tumewaachia ulimwengu, na haya ndiyo matokeo yake.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.